Mistari ya kukariri imeisha, jiandae na mtihani wa mwisho sasa, wiki ijayo. Tapeana maelekezo baadaye. Okay, let's pray. Eternal gracious Father who art in heaven, Lord, we thank you for blessing this good and blessed morning. As we are winding up our course of study, Westminster Confession of Faith, Lord, we pray that you may continue to be with the students, continue to bless them, even continue to make them to be disciples of the Word of God, to know all the things that they have learned from this class, not only academically, but also they may be able to apply them in their very lives and classrooms. Again, we commit this time unto your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, naomba mniruhusu tuanze kwa kufanya marudio kidogo ambayo ni muhimu, na tafadhali ukisikia marudio ni kitu ambacho ni muhimu sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo tutaanzia kwenye ushirika kabla hujaanza somo letu la siku ya leo. Nitaenda kwa haraka sana. Ukiweza kuandika mahali unaweza ukaandika, lakini pia ukiweza kukumbuka kufuatana na jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma ni vizuri pia. Sio lazima kuandika, lakini ni mambo machache sana ambayo nimeona ni vizuri tuyafanyie ufupisho, kusummarize, kufanya ufupisho wa mambo machache ambayo tumekuwa tukiyapitia. Na tunapozungumzia ushirika, tunazungumzia fellowship. Na tunapozungumzia ushirika, ni watakatifu wote wana ushirika wao kwa wao. Tuko pamoja? Watakatifu wote ambao wanaliita jina la Yesu Kristo, ambao wameokoka, ambao ni jamii ya wale waaminio, wana ushirika wa wao kwa wao, tulizungumza vizuri. Lakini pia wana ushirika na Utatu Mtakatifu, wana ushirika na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Watakatifu wote wana ushirika. Lakini jambo la kuzingatia, tunapozungumzia habari ya ushirika, haimaanishi kwamba mshirika anachukua sehemu ya uungu. Ndio, tuna ushirika na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, lakini kule kushirikiana si kwamba tunachukua sehemu ya uungu, kwamba na sisi tunakuwa labda kama kidogo tumekuwa kama Mungu. Hapana, bado tunabakia kuwa wanadamu, lakini katika utakatifu tunakuwa na ushirika kwa sababu tunakuwa katika hali ya kushirikiana. Tuko pamoja? Ushirika nimemaliza. Kuhusu kanisa, katika kanisa tulizungumzia mambo mbalimbali, lakini jambo la msingi lazima tujue kanisa linapozungumziwa linazungumziwa katika mitazamo miwili muhimu sana. Kuna kanisa ambalo tunaita kanisa la ulimwengu ambalo tunaita ni kanisa Katoliki. Na tunaposema kanisa Katoliki haimaanishi kwamba ni kanisa kama dhehebu la kanisa la Katoliki, hapana. Ni kanisa ambalo ni la ulimwengu, kwa lugha ya Kiingereza wanaita ni Universal Church. Na huo ni hiyo mtazamo wa kwanza neno kanisa. Lakini mtazamo wa pili ni kanisa linaloonekana ambalo lipo katika muundo wa kijiografia au kidhehebu, kwamba linaonekana mahali fulani, ambalo lina wanachama ambao wameandikishwa katika rejista ya kanisa husika. Tumeelewana? Kwa hiyo unapofundisha pia jaribu kumfundisha mtu, unaposema kanisa unazungumzia kanisa katika mtazamo upi? Ni kanisa kama jamii ya waaminio, wale ambao wameokoka wote, ambao wapo katika kanisa la ukweli ambao ni kanisa la Kristo, au unazungumzia kanisa kama kusanyiko tu ambalo watu wamekusanyika kama chama fulani au katika kusanyiko fulani. Kanisa lisiloonekana ni waumini wote wa ukweli waliokuwepo, waliopo na watakao kuwepo. Kwa hiyo kuanzia muumini wa kwanza ambaye ni nani? Muumini wa kwanza ambaye tunasema tunazungumza ni nani? Nani? Muumini wa kwanza, yaani mshirika wa kwanza wa kanisa, Adamu. Jibu tu kwa ujasiri, usio na wasiwasi, usijibu kwa uoga woga. Kama Adamu ni mshirika ni aliokoka, basi ni mshirika wa kwanza wa kanisa ambalo ni universal. Sasa waliokuwepo, waliopo Na watakao kuwepo baadaye, Wakristo waumini wa kweli ambao sasa hao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mchungaji wao mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na katika hali ya kutokuonekana, Yesu anaweza kuonekana si katika hali ya kuonekana kwa kawaida, lakini katika ulimwengu wote, mataifa yote na kabila zote, lugha zote wanakusanyika katika kusanyiko lililo. Kanisa linaloonekana ni kusanyiko wa watu wote ambao wamekiri imani yao kwa Yesu Kristo, aidha kwa ukweli au katika hali ya kutamka tu. Kuna watu ambao wanaweza kusema nimeokoka, nimemwamini Yesu Kristo, anaingizwa katika rejista ya kanisa. Kanisa linaloonekana linaweza likawa kanisa la ukweli au likawa ni mkusanyiko ambalo lina mchanganyiko, na ndio maana nikazungumzia kwamba kanisa onekana kuna michanganyiko mingi ya makosa ndani ya hilo kanisa. Kanisa la ukweli ni kanisa ambalo ni kamilifu, sababu ni waumini ambao ni ukweli. Kanisa linaloonekana kuna michanganyiko mingi ya watu ambao wanaweza kuwemo ndani yake, na ndio maana Bwana wa kanisa ambaye ni Yesu Kristo alisema ni magugu na ngano vinaachwa vyote vinafanya nini? Vinakuwa kwa pamoja mpaka wakati wa mavuno. Bwana wa kanisa ataamua kwamba ngano safi iende ghalani na magugu yachomwe moto. Kanisa onekana. Kwa hiyo mwalimu mmoja akasema au mwandishi mmoja akasema, ukitafuta kanisa onekana ambalo ni kamilifu hutalipata. Narudia, ukitafuta kanisa linaloonekana ambalo ni kamilifu hapa duniani hutalipata. Na akasema kwamba hata ukilipata usiingie, kwa sababu utalifanya lisiwe kamilifu. Si umeelewa? Yaani kwa maana nyingine, sisi katika udhaifu wetu binadamu, hata kama kuna kanisa ambalo unaweza kusema kwamba hili kanisa linaloonekana ni kanisa kamilifu kabisa, halina shida yote, ni kama bibi harusi ambaye anamsubiri bwana harusi wa kanisa ambaye ni Yesu Kristo, ni kama lingekuwepo, ni hypothetical statement, ni kitu ambacho hakipo. Hata kama lipo basi, kwa sababu ya udhaifu wangu mimi kama mwanadamu, nikiingia kule nitalifanya ile kanisa lisiwe kanisa takatifu tena. Kwa hiyo kanisa linaloonekana lina makosa mengi na machanganyiko mengi. Jambo la msingi la kujua katika kanisa ni kwamba Kristo pekee ndiye kichwa na Bwana wa kanisa. Yeye ndio baba, yeye ndio mkuu wa kanisa. Oh, kama kuna wakuu wengine ambao wanajiita kwamba ni wakuu wa kanisa kwa kujipa mamlaka ambayo ni ya Kristo peke yake, wanachukua dhamana ambayo sio yao, wanachukua cheo ambacho sio cha kwao. Ni dharau, lakini pia ni kufuru ambayo ni kubwa. Na ndio maana kuna makanisa ambayo sitaacha kusema kwa sababu nafikiri mambo yako mtandaoni na of course masomo yatakuwa mtandaoni, watu wengi wanaangalia na watu wengi wanapitia, lakini kanisa la Kikatoliki la Urumi katika mafundisho yao ya upapa wameendelea kusema kwamba papa ndiye mwakilishi wa Yesu Kristo hapa duniani. Kwa hiyo ina maana kwa sababu Yesu hayupo, yeye ndiye kama mkuu wa kanisa, yeye ndiye kama mkubwa. Si ukweli. Bado watumishi ambao wamewekwa hapa duniani wa kibinadamu wote wana madhaifu na hawawezi kudai kwa vyovyote vile kwamba wao ni wakuu wa kanisa. Hapana. Wao ni watumishi, ni mawakili, na wakili ameambiwa asimamie kitu ambacho sio cha kwake. Unapopewa wakili akasimamia kesi mahakamani, maana yake ni kwamba yeye anachukua kesi ambayo anaenda fanya nini? Kuiwakilisha. Yeye sio mwenye kesi. Ndio jinsi ambavyo tulivyo na sisi. Mtu atuhesabu kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Tunasimamia kitu ambacho sio cha kwetu na tunakisimamia kwa uaminifu, kama tu jinsi ambavyo wakili mahakamani pia anaisimamia kesi kwa uaminifu mpaka ushinde. Na katika kanisa linaloonekana pekee ndiyo mahali ambapo huduma zote za vyombo vya neema zinapatikana. Huduma za vyombo vya neema zinapatikana katika kanisa linaloonekana au tunaita congregation, ushirika, mahali watu wamekusanyika aidha katika nyumba au chini ya mti au darasani, mahali popote ambapo watu wameamua kukusanyana ili kwamba wapate kukutanika kwa pamoja, ndio mahali ambapo kanisa, vyombo vya neema vinapatikana.
Na huduma za neema ni neno la Mungu linafanyika mahali pale kwenye kanisa linaloonekana, neno linahubiriwa maana yake. Maombi yanafanyika mahali pale katika ushirika au katika kusanyiko lile la kanisa linaloonekana. Kunakuwa na ushirika, tunaita fellowship ya tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini tukusanyike hasa tunapoona siku zinakaribia. Lakini pia sakramenti zinatolewa katika kanisa linaloonekana. Juzi kipindi kilichopita tulizungumzia sakramenti ambayo tutasummarize tena hapa chini, lakini niseme jambo moja. Sakramenti zinatolewa tu kwa wale ambao wako ndani ya kanisa. Narudia sentence, sakramenti zinatolewa tu kwa wale ambao wako katika kanisa linaloonekana. Huwezi kukutana na mtu kule sokoni ukamhubiria Injili alafu ukamwambia njoo nikakubatizie huko sokoni. Sababu unapobatiza lazima unamregister, anakuwa ni mshirika wa kanisa fulani. Unaweza ukatoa huduma kwenye basi, wale ambao wanahubiri kwenye basi, mtu akaamini kama una chupa yako ya maji kule ukambatiza kwenye basi, unambatiza yeye mshirika wa kanisa lipi? Kwa hiyo huduma za sakramenti zinatolewa katika kanisa ambalo linaonekana ambalo limekusanyika. Hali kadhalika meza ya Bwana inatolewa kwa wale ambao wanashiriki katika kanisa fulani ambalo linaonekana mahali fulani. Naomba hapa niongeze kidogo, lakini tutazungumzia hapo chini pia katika maelezo yangu. Kuna utaratibu ambao makanisa mengi yanayo, na ni utaratibu ambao nafikiri tumeurithi kwa wale ambao na makanisa ya Kilutheri, sengine na of course na Anglican na mengine pia, unakuta watu wameshiriki meza ya Bwana, na mara baada ya kushiriki meza ya Bwana wanasema sasa ninaenda kushirikisha meza ya Bwana kule nyumbani. Sio utaratibu wa kibiblia. Niwaambie ukweli, hata kama mnafanyaga hivi, sio utaratibu wa kibiblia. Utaratibu ule unaitwa nini? Ushirika. Kwa kama ni nyumbani, basi tunapoenda nyumbani, labda ifanyike kama ibada pale nyumbani, na isiyo kwamba ni mtu mmoja au watu wawili, yaani kama ushirika, kuwe na watu ambao wamekusanyika wawili au watatu, ili kwamba washiriki wote kwa pamoja. Sasa nafika mahali mtu anaitwa anatafuta meza ya Bwana mwenyewe tu, mtu mmoja kama mmoja, inabidi kwamba ukamshirikishe kwanza mchungaji na yeye tu peke yake, watu wawili. Hapo kuna ushirika. Meza ya Bwana maana yake ni ushirika, ndio maana unaita ni ushirika, tunaita ni communion, communion of the Lord's Supper. Yaani watu wanashiriki kwa pamoja ili kwamba wanashiriki, wanajua kwamba ninachokifanya ni nini. Anapomwona anashiriki, anaposhiriki, tunakuwa na ushirika katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nimesema tu nilisisitize hilo, japokuwa limekuwa ni utamaduni linafanyika, lakini linafanyika kwa watu kushindwa kuelewa ni nini maana ya meza ya Bwana na faida zake ziko wapi. Watu ambao wanasema kwamba kuna faida za kishirikina. Nasema naomba tutumie neno hili chafu, lakini Kiingereza chake nini? Superstitious. Sasa sijui Kiswahili chake nini? Ushirikina ndio kwa, lakini ushirikina unakuwa na ladha tofauti kidogo. Kunakuwa na superstitious idea katika meza ya Bwana kwamba unaposhiriki meza ya Bwana kuna tokeo fulani linabadilika. Yaani unaweza kama ulikuwa unaumwa unataka kufa, unaweza ukapona kwa sababu ya ile meza ya Bwana. Au labda kwa sababu ya ile meza ya Bwana ulikuwa usiende mbinguni, lakini yakufanya ukaenda mbinguni. Au ni mtazamo ambao haufai wa kuelewa meza ya Bwana. Meza ya Bwana haina kitu chochote ambacho ni magical ndani yake. Hauna kitu chochote ambacho ni cha kichawi ndani yake ambacho kinaweza kikambadilisha mtu labda kwa sababu nimeshiriki, kwa hiyo sasa wow, nimeona mwanga mpya. Hapana. Neno la Mungu linalohubiriwa ni muhimu sana. Kwa hiyo mtu kama hawezi kusikiliza neno la Mungu, haina haja hata kumshirikisha. Siku za karibuni nilihudhuria, of course kuna nafikiri nishazungumzia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, nilienda kumtembelea, na katika kumtembelea alikuwa katika point almost ya point ya kufa, na tulipata nafasi ya kuomba naye, lakini alikuwa bado alikuwa hajifahamu tena. Sasa wale wachungaji kwa nimeenda nao kwa pamoja kusema hivi, lakini kwa nini tusingeenda kuwazima hata meza ya Bwana mahali tumshirikishe? Kaambia hamna maana yote. Kaambia haina maana yote kwa sababu kwanza huyu hata kumhubiria Injili hata asikii tena. Tumshirikishe tu hata tukichovya tu ule mkate tu alafu Tupalete mdomo tumwekee. Nikamwambia hata kumeza itakuwa ni shida. Hata kwanza unampa ili nini? Of course nilikuja, nimefika hapa jioni, asubuhi nikaambiwa amefariki. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba tulishindwa kumshirikisha meza ya Bwana, kwa hiyo hataenda mbinguni. Kweli? Eh? Hapana. Hakuna kitu chochote ambacho ni cha kimiujiza kitakachofanyika labda kwa sababu mtu hajashiriki meza ya Bwana. Ni muhimu wakati ambapo yuko katika ushirika. Nimesema nielezee hilo kwa mapana zaidi kwa sababu watu wengi tunakuwa katika huduma za namna hiyo. Lakini ndio kwetu ni sacrament. Sasa nimeshasema mambo ya ushirika, kanisa, sacrament ni ishara takatifu na muhuri wa agano la neema. Naongea kwa kifupi sana. Ishara takatifu na mihuri ya agano la neema iliyoanzishwa na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nikijua sacrament ni nini, elewa. Iko kwenye notes zako tafadhali, kwamba tunafupisha, lakini haya yanayofupisha yana umuhimu sana. Mengine yana umuhimu, lakini haya yana nini? Yana umuhimu sana. Kwa hiyo ukiona mwalimu anarudia kitu mara mbili mbili, jua kina sababu yake. Na tuna sacrament, ushiriki wa sacrament unatofautisha mtu ambaye ni Mkristo na ambaye sio Mkristo. Yaani mshirika na asiye mshirika. Mshirika atakuwa amebatizwa, asiye mshirika atakuwa hajabatizwa. Mshirika atashiriki meza ya Bwana, asiye mshirika hatashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo pia sacrament inatumika kama njia ya kuonyesha ni nani ambaye ni mshirika na nani ambaye sio mshirika. Inaenda mbali. Kwa wengine, kwa makanisa mengine au taratibu za makanisa mengine, wana kitu ambacho tunasema kwamba wana sakramenti zilizofungwa. Na sakramenti zilizofungwa zinatolewa kwa wale tu ambao wana imani ile ambayo ni ya kanisa lile. Sakramenti zilizofungwa. Kwa mfano, kama unataka kubatizwa, labda tuseme nitatoa mfano wa Presbyterian labda na AMEC ambao ndio wengi walioko mahali hapa, Pentecost wako pia, lakini Pentecost na matawi mengi, na Reformed wako, lakini nitoe AMEC na Presbyterian. Reformed ingia kwenye Presbyterian huko huko, sababu ni Presbyterian. Kama mimi ni mchungaji wa AMEC, ukienda kubatiza mchungaji Mkristo wa Presbyterian, unaonekana bado ubatizo sio sahihi. Hiyo tunaita ni sakramenti zilizofungwa. Kama wewe ni Mkristo wa Presbyterian, huwezi kushiriki meza ya Bwana katika kanisa la AMEC. Hiyo tunaita ni sakramenti iliyofungwa. Makanisa mengi yameenda katika mtazamo wa namna hii kwamba ili tujue wale watu wa kwetu kabisa, lazima kwanza wabatizwe na sisi wenyewe, lakini pia wanashiriki meza ya Bwana mwenyewe. Wengine wanafungua sakramenti, wanasema wanaruhusu zako za wazi. Na ndio maana kwa wale ambao wanafungua sakramenti, unaweza mkashirikisha mtu yeyote mradi anajua ni nini maana ya sakramenti ya meza ya Bwana. Unaweza ukamkaribisha mtumishi yote akakuongozea ubatizo wako, mradi awe ni mtumishi ambaye ameidhinishwa kihalali. Mimi sitaona shida kama na huduma yangu nikamwita mchungaji wa Presbyterian aje nisaidie huduma ya ubatizo, utakuwa ni ubatizo halali kabisa. Hiyo ni sakramenti ambazo hazijafungwa, lakini sakramenti zinafanya kutofautisha mtu na mtu, kundi na kundi, na dhehebu na dhehebu, ushirika na ushirika. Katika sakramenti neno la hubiriwa lina umuhimu zaidi. Neno linalohubiriwa lina umuhimu zaidi katika sakramenti. Sakramenti za kanisa ni ubatizo wa maji na meza ya Bwana. Na sakramenti za kanisa katika Agano la Kale ambalo ni taifa la Israeli. Hapo zungumzia kanisa katika Agano la Kale, usisahau kuweka kwamba nini? Taifa la Israeli. Sababu kwa dispensation tofauti, kuna ambao wanaamini kwamba kanisa limeanza wakati wa Pentecost. Kuna ambao wanaamini kwamba kanisa lilikuwepo kuanzia Agano la Kale. Sasa kanisa katika Agano la Kale tunaliona katika sura ya taifa la Israeli. Kwa hiyo sakramenti za kanisa katika Agano la Kale ni ambapo taifa la Israeli zilikuwa ni tohara na Pasaka. Zote zimesimama na jinsi ambavyo zilivyo, hivyo jinsi zilivyo. Okay. Sakramenti ya ubatizo. Sakramenti ya ubatizo wa maji ni sakramenti ya Agano Jipya kama ishara na muhuri wa agano la neema. Na Kitu cha nje kinachotumika katika sakramenti ya ubatizo ni maji ambayo yanaashiria kuosha, ambacho mtu aliyemwamini Yesu Kristo anasema kwamba ameoshwa dhambi zake kwa kumwamini Yesu Kristo. Batizo unafanyika kwa Utatu Mtakatifu kwa mhudumu halali aliyeruhusiwa. Njia inayotumika ni njia ya kuzamisha, japokuwa si lazima, bali kunyunyizia pia inaweza kutumika. Maji mengi, maji kidogo, imani ni muhimu. Kwa pamoja, maji mengi au maji kidogo, imani ni muhimu. Mistari ambayo tumetumia kuthibitisha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 41, watu 3,000 kubatizwa. Njia pekee ya kuelezea jinsi gani watu 3,000 walibatizwa ni njia rahisi zaidi ambayo ni ya kubatiza, ambayo inawezekana ikawa sio kuzamisha. Lakini pia mtunza gereza wa Filipi katika Matendo mlango wa 16 mstari wa 33 alibatizwa usiku. Njia pekee ya kueleza kwamba ilikuwaje mtu akabatizwa usiku ni kwamba maji kidogo yaliyokuwa kule ndani yalitumika. Sidhani kama walienda kuchimba kisima au walimsafirisha usiku kupeleka mahali ambapo angeweza kubatizwa. Lakini pia Marko mlango wa 7 mstari wa 4 tunaambiwa kwamba katika tamaduni za Kiyahudi mpaka meza zilibatizwa. Njia pekee ya kubatiza meza si kuizamisha kwenye maji, ila ni kutafuta jinsi ambavyo utaimwagia maji na kuipangusa vizuri ili kwamba iwe imesafishika. Wanaoshiriki ubatizo ni watu wazima waliokiri imani yao kwa Yesu Kristo, lakini pia watoto wachanga ambao mmoja wa wazazi amekiri imani kwa Kristo naye pia anabatizwa. Muhimu, si wote wanaobatizwa wamezaliwa upya. Narudia hapo. Muhimu, si wote wanaobatizwa ubatizo wa maji kwamba kama sakramenti kwamba wamezaliwa upya. Naomba tusome kifungu fulani. Hatukisoma juzi, naomba tukisome leo. Matendo ya Mitume mlango wa 8. Hii kifungu tukisoma na nilipokuwa nafanya marudio nimegundua ni kifungu muhimu ambacho nataka tukisome. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 13 na 23, na mistari mingi kidogo naomba taruka ile ambayo ni muhimu tu. Hii ni habari ya Filipo akifanya huduma na Simoni, ile Simoni ambaye ni alikuwa anatamani kwamba na yeye afanye kazi kama mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 8, naomba usome mstari wa 13, alafu taruka. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Kwa hiyo alibatizwa. Kwa neno kuamini mahali pale katika mlango mstari wa 13, neno aliamini si kuamini kule kumjua Yesu Kristo, ila alitambua au alijua. Kwa hiyo neno kuamini hapo tumika pia lazima uwe makini kwamba je, huyu mtu kweli amempokea Yesu Kristo au ametambua tu kwamba kitu kinachofanyika hapa ni kitu kizuri na ni kitu sahihi. Kwa hiyo tunaweza kusoma kwamba na yeye Simoni mwenyewe alijua mafundisho ya Filipo, akabatizwa, akakubali kubatizwa kama kukubali sakramenti. Kilichoendelea mahali baada ya hapo ni nini? Wewe utaendelea kuangalia mistari ambayo inaendelea. Mstari wa 18 ambayo nisome mstari kidogo hapo. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna mfungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Tega maneno, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Ila tufuta neno la kwanza kwamba aliamini. Kwamba aliamini, sio kwamba aliamini akaokoka, hapana. Aliamini kwamba tu alitambua moyo wako si mnyofu mbele za Mungu, basi Tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana, ili kama yamkini ausamehe fikira hii ya moyo wako, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Pamoja na kwamba alikuwa amebatizwa, lakini bado alikuwa katika kifungo cha uovu. Kwa hiyo maji kama maji hakuweza kubadilisha Simon. Kwa hiyo tukubaliane pia kwamba si wote tunaowabatiza wanakuwa automatically wameshabadilika na kifungo cha uovu kimeondoka. Hapana, lazima wawatubie dhambi zao na waweke imani yao kwa Yesu Kristo. Nimesema nisisitize hilo ili kwamba tupate kuliweka vizuri. Na lakini pia si kila asiyebatizwa hataenda mbinguni. Yaani kuna vitu mbili hapo. Sakramenti ni muhimu sana, lakini si kila anayebatizwa kwamba amezaliwa mara ya pili, lakini si kila asiyebatizwa kwamba hataenda mbinguni. Inawezekana tukaenda mbinguni kule tukakuta watu wengi sana ambao hawakubatizwa na ubatizo wa maji. Mmoja wapo mwizi pale msalabani aliambiwa leo hii utakuwa pamoja nami. Hakuambiwa kwamba basi kwa sababu umeamini shuka ukabatizwa alafu baadaye ndio uje. Aliambiwa leo hii. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wako ambao ubatizo ni muhimu sana, sakramenti ni muhimu, lakini si kwamba Mungu hawezi kufanya kazi yake ya neema pasipo kutumia hizi sakramenti. Sakramenti ya ubatizo inatolewa mara moja tu kwa mtu yeyote. Nilipata maswali, watu walikuwa wanauliza sana maswali nje ya kidarasa, na wengi wanasema kwamba mimi nimebatizwa nikiwa Pentecoste, mimi nimebatizwa nikiwa huku, mimi nimebatizwa nini, nimebatizwa. Wengine wanasema kwamba mimi nimebatizwa lakini sijathibitishwa, sijapata kipaimara, si nini. Yaani maswali yako mengi ambayo yanahusiana na somo hili. Niseme wazi kwamba pamoja na maswali mengi ambayo yanaweza kuwepo, pamoja na kwamba tunajitahidi kuyajibu, lakini mengi sana tunajaribu kuyajibu kufuatana na muda ambao utakaoruhusu. Pia tuseme kwamba haitoshi kusema kwamba sakramenti ya meza ya sakramenti ya ubatizo wa maji inatolewa mara moja tu kwa yule ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Kama ulibatizwa ubatizo ambao ni sahihi, ubatizo ambao unatokana na kanisa sahihi na utaratibu sahihi wa kibiblia, basi hata kama umeamua ukaenda dhehebu nyingine, ubatizo utabakia kuwa ubatizo ni ule ule. Utabadilisha tu wanachama, lakini ubatizo utabakia ubatizo ni ule ule. Sakramenti ya pili ni karamu ya meza ya Bwana. Wengine wanaita karamu ya meza ya Bwana, karamu ya Bwana, wengine wanaita CCB, chakula cha Bwana. Ni majina mengi ambayo yanatumika, lakini pia na yenyewe ilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe usiku ule aliotolewa ili asulubishwe. Wewe unataka kujua historia ya sakramenti ya meza ya Bwana, of course ubatizo ilianza mwanzo mapema. Sakramenti ya meza ya Bwana akaianzisha. No, sakramenti ya ubatizo aliagiza ifanyike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na iendelee. Meza ya Bwana usiku ule aliotolewa akaanzisha, na ilikuwa ni kuhama kutoka sakramenti hapo no, kutoka Pasaka ya Kiyahudi ikaenda kwenye meza ya Bwana. Yaani walikuwa wanakula, sababu kumbuka alisema tuandalie Pasaka mahali, wakawa katika kile chumba cha juu ghorofani, wakiwa wanashiriki Pasaka ya Kiyahudi kawaida, sababu Yesu naye alikuwa ni Myahudi na wanafunzi wake walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo walishiriki Pasaka ya Kiyahudi katika utaratibu wa Kiyahudi. Walipomaliza kula Pasaka kawaida, akachukua mkate akaubariki, akawapa akisema, kuleni, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Huu ni mwili wangu. Kwa hiyo akatoa mkate. Yaani wameshakula kawaida meza ya nani, Pasaka ya Kiyahudi, mwanakondoo wamemla na nini, vitu kama vile katika taratibu za Kiyahudi kawaida, akatoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Hicho ni kitu kipi ambacho alikianzisha. Walikuwa wameshiriki, labda walikuwa wameshiriki kinywaji pia, lakini akachukua kikombe akawapa tena, akawaambia mara baada ya kula, akawaambia jamani, hiki kikombe ndani yake kuna divai, lakini hii divai mtakaposhiriki kumbukeni damu ambayo itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Mnapoondoka hapa sasa hivi, Mwili wangu unaenda kutolewa msalabani, damu yangu itamwagika, na kila mtakaposhiriki kumbukeni kazi ambayo naenda kufanya msalabani. Kwa hiyo kama vile walipewa kitu ambacho kitaendelea kuwakumbusha daima. Kama mara baada ya darasa hili niwape kitu ambacho mtakapoondoka mtakumbuka kwamba tulisoma nini? Westminster Confession of Faith. Yaani napewa kitu ambacho kitaendelea kukumbusha daima. Kwa hiyo pia na wenyewe walipewa kitu cha nje cha kuonyesha kazi ambayo hata wakiwa wapi wakumbuke kwamba Yesu alikufa msalabani. Mwili wake ulitolewa na damu yake ilimwagika. Kwa hiyo unaposhiriki mkate, unaposhiriki divai au zao la mzabibu, unatangaza mauti ya Yesu Kristo mpaka atakapokuja tena. Hiyo tunaita nini? Ni sacrament. Kwa hiyo tunashiriki vitu vyote viwili tofauti na wengine ambao wameshiriki mkate peke yao. Tunashiriki sakramenti ya meza ya Bwana, mkate na kikombe lazima vishirikishwe kwa wale ambao wanavipokea. Tunaposema kikombe hapo kuna uzao wa mzabibu ndani yake, ambao wanatumia iliyo chacha, ambao wanatumia isiyo chacha, lakini uzao wa mzabibu unatumika. Mkate na divai ni aina gani? Ni maswali ambayo yataendelea kuulizwa, lakini kile ambacho kinapatikana katika mazingira ulionayo kishirikishe, mradi kuwe ni kitu ambacho kimekubalika na jamii kwa pamoja, kwamba hizi ndio elements, ndio vitu vya nje vinavyotumika katika karamu ya meza ya Bwana. Mkate unabaki kuwa mkate na divai inabaki kuwa divai, ila inapata kukumbuka, ila unaposhiriki tunapata kukumbuka kifo cha Yesu Kristo na kutafakari fundisho la kwamba vile vitu vinabadilika kuwa mwili kweli, nyama kweli na damu kweli. Hilo ni fundisho la Kikatoliki, Roman Catholic, na tunalikataa, transubstantiation. Tutapata neno gumu hapo sasa ambalo kwa wale ambao tumetafuta neno la Kiswahili lake sijalipata, lakini nitamke tu ile neno jinsi lilivyo kwamba transubstantiation ni fundisho kwamba mkate na divai vinapotamkwa maneno fulani fulani na padri pale mbele, vile vitu anavibadilisha. Sasa unapompa mtu kushiriki, ashiriki tena divai wala ashiriki mkate, anashiriki nini? Mwili na damu ya kweli ya Yesu Kristo. Na ndio maana Wakatoliki wamenyima watu kushiriki kikombe. Unajua kwa nini? Ukishiriki kikombe kwao, ile ni damu ya Yesu Kristo, na ukidondosha damu ya Yesu Kristo ni laana mbaya sana. Kwa hiyo ni watu mashuhuri tu ambao wamefundishwa jinsi ya kunywa, ambao ni akina nani? Na mapadri tu. Wale wamefundishwa jinsi ya kushiriki ile nini, kile kikombe, kwamba nakunywa yote iishe yote, na ataweka huko kama ni mkate kule ndani au ni vile nani ni chenga chenga, apanguse yote mpaka ishe yote, amalize yote damu, yaani unakunywa damu yote kwa niaba yenu wote. Ila maana amekunywa damu, alafu ile damu sijui itakuja kwetu, alafu tutakuja na sisi. Kwa Mkristo wa kawaida, Mkristo wa kawaida ambaye ni lay ambao ni wa kawaida, mkate peke yake, sababu mkate pia, mkate lazima ujue uwe makini, unakuja kule mbele ndio kupokea, na jinsi ya kupokea upokee vizuri kwa unyenyekevu. Sio ukipewa sio unatafuna, unatafuna mwili wa Yesu unafanya nini? Unaacha, unayeyuka taratibu, unayeyuka, yaani sababu ni mwili wa Yesu, lazima unaona kwa heshima. Ukienda kushiriki, nyinyi mkienda kushiriki Katoliki mtafukuzwa, kwa sababu hamjafundishwa jinsi ya kupokea mwili wa Yesu Kristo. Wale wanafundishwa, yaani kuna mtu alikuwa Katoliki hapa? Mmeshashiriki? Unapewa taratibu vizuri, yaani unapokea kwa heshima. Unaonyesha taratibu. Unaacha uyeyuke, unayeyuka kule ndani. Alafu unasingizia mwili wa Yesu Kristo umeingia ndani yako kweli. Na baada ya hapo padri, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kunywa damu. Nyie mkipewa damu mtaimwaga mwaga. Unajua kwa mimi nakishirikia meza ya Bwana mpaka nimalize kushirikisha, inabidi mtu aje pale mbele ya deki, kwa sababu unakuta damu imemwagika sana pale. Tukiita damu sio damu imemwagika sana, kwa hiyo inabidi mtu asha aje deki tena apanguse pale ili kwamba pawe pasafi. Kikatoliki ukimwaga pale hata tone, ni kufuru mbaya sana. Ndio maana uruhusiwi kugusa damu. Padri atakuwa pale madhabahuni, ataangalia vizuri.
Atapangusa vizuri, atachanganya changanya vitu vingine, atengeneze kama ni kauji kazito kazito hivi, alafu anywe, alafu ile kile kikombe akipanguse chote, amalize yote, alafu anafunika, anakiweka kwenye chupa chake vizuri. Damu haijapotea hata kidogo. Kwa damu ya Yesu isipotee. Huo ni ushirikina. Ni mafundisho machafu ambayo hatutaogopa kuyatangaza kwamba ni mafundisho ambayo yanafanya kwamba watu waamini kwamba mara kwa mara Kristo anafanya nini? Anasulubishwa. Hapana, alisema imeisha. It is finished. Kazi yake ya ukombozi iliisha pale msalabani mara moja tu. Dhabihu yake ilitolewa mara moja, si kwamba anarudiwa tena kupelekwa msalabani, anasulubishwa, hapana. Alisulubishwa mara moja. Tunachokifanya ni kutangaza mauti yake kwa kukumbuka kifo chake pale msalabani. Wapokeaji wa sakramenti hii ni wale walio katika kanisa linaloonekana, yasema pale mwanzoni, lakini pia wale wasioweza kupambanua maana ya mwili na damu ya Yesu Kristo wasishiriki. Maana yake ni kwamba watoto wadogo ambao bado hawajaelewa ni nini maana yake, watu wazima lakini hawana imani kwa Yesu Kristo, akienda pale atajua tu nakula mkate na kunywa na divai, mvinyo, yaani anaweza kaelewa kwamba ni kama tafrija. Hapana, ile sio tafrija. Ile sio party. Sasa watu wengine wanasema kwamba naenda kushiriki kwenye party ya meza ya Bwana, kwamba nikienda ni party kwamba nakula mkate na kipata na kikombe na shushia na kikombe, naomba niongezee, sijashiba, niongezee kingine. Sababu kama mtu hajaelewa anafanya nini? Anadai. Mwingine ndio maana nimeshashirikisha mahali watu bado mara mbili mbili. Usiogope, usijali, usisikie, usishangae. Kuna mahali nimeshashirikisha mtu afanya nini? Anarudi tena, anarudi tena, mtu anaona, mbona mimi nimeshamshirikisha huyu? Sasa unasema mara pili unashindwa kumrudisha. Unampa, lakini mtu ana namna hiyo hajui ni nini maana yake. Ukifuatilia mtu namna hiyo, anachokitafuta pale ni nini? Ni kutimiza haja yake na hamu alionayo ya kunywa na kula. Hajui nini maana ya kile anachokishiriki. Watu wa namna hiyo tunaamini kwamba wanajipatia hukumu ya nafsi zao wenyewe pasipo kupambanua ule mwili. Kwa hiyo wale walio nje ya ushirika tafadhali wazuiliwe wasishiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Okay? Kisha mahali pale tafadhali, kama kuna maswali tutaulizana. Naomba nimalizie ili kwamba naomba nina karatasi mbili za kumaliza ili kwamba tumalize moja kwa moja kile ambacho ni muhimu. Kama tuko na swali tafadhali naweza kuuliza kwa haraka sana, lakini ningetegemea kwamba hata kumaliza mapema sio vibaya. Lakini kabla tuenda break ili kwamba kama una swali lolote, asante.
Mwalimu, mimi ninayo maswali kama matatu hivi. Swali la kwanza, kwa kuwa tuliona katika masomo yetu ya Westminster Short Catechism juu ya mambo muhimu, hasa ukizungumzia swala la maandiko matakatifu, watu waliookoka na kadhalika. Sasa nimejaribu kupitia katika mihula yote ambayo nimekaa hapa juu ya wokovu, na nikataka kujua kwamba kuna watu ambao wameokoka kwenye makanisa ambayo tunayaita cult of Christianity. Alafu kuna watu ambao wameokoka kupitia vitabu vya Biblia ambavyo havikukamilika. Hapa tunazungumzia vitabu vingine vya Wakatoliki, vingine sijui wa Pentekoste ambavyo havikukamilika. Maana tukisoma, nimejaribu kusoma, ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya, napitia hapa kuona juu ya tafsiri tofauti za vitabu vya Biblia, na kuna watu wameokoka kwa kuhubiriwa kutoka kwenye hivyo vitabu. Swali langu ni kwamba je, hawa watu wokovu wao ni batili kwa sababu hawa watu walihubiriwa kutoka kwenye vitabu visivyokamilika, na hao wengine walihubiriwa kutoka kwenye makanisa ambayo ni cult of Christianity, lakini walimkiri Yesu? Je, wokovu wao ni batili?
Wokovu ni sahihi, hakuna wokovu batili. Wokovu ni wokovu. Wokovu sio wa mchungaji, wokovu sio wa kikundi fulani, wokovu ni wa Bwana. Swali linabakia pale pale kwamba je, Aliipokea injili ya ukweli au ni kama huyu Simoni ambaye inawezekana Simoni pamoja na kwamba Filipo alimuhubiria injili akaamini, lakini kwamba je, alichoamini ni sahihi? Na ndio maana unaweza, naomba nijibu swali lako, inawezekana ukahubiriwa injili kule Katoliki ukamwamini Yesu Kristo ukiwa Katoliki, lakini unapomwamini Yesu Kristo kule Katoliki, humwamini Yesu Kristo peke yake, unamwamini Yesu Kristo na matendo, kwamba wokovu, ili kwamba yani kama vile kuna kitu ambacho kina support, kinaongeza wokovu wako. Sasa kama ndio namna hiyo, lazima utakuwa ni wokovu ambao una kasoro. Kwa lazima uhubiriwe injili ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unapohubiri au useme Mormon, umehubiri injili ukiwa Mormon, ukaambiwa kwamba muamini Yesu Kristo. Mormon pia ni cult, lakini wanaamini Yesu Kristo, lakini wana mikazo fulani fulani. Sasa ukaambiwa kwamba umwamini Yesu Kristo lakini pia uamini kitabu cha Mormon, utakuwa umekuwa katika hali ya kukinzana. Kwa hiyo lazima uje uhubiriwe injili ambayo ni sahihi, ili kwamba huo uovu ambao uko ndani yako upate kuondoka. Wewe kama vile utakuwa umefanya nini? Kwa Kiingereza utakuwa umekuwa enlightened, utakuwa umepata mwanga. Lakini bado tunachosisitiza bado pale ni kwamba wokovu ni wa mwanga. Siwezi kumuuliza kichwa chako nijue kwamba hivi Dennis umeokoka. Unajua mwenyewe mtazamo wako na conviction yako, lakini baada ya kufahamu Yesu Kristo ukajua kwamba ni mafundisho ambayo sio mazuri, utaondoka utaenda katika kanisa ambalo ni zuri. Hilo ndio.
Swali langu la pili. Kuna makanisa aina saba yametajwa kwenye Biblia, na katika aina hizi saba bado tunaona kuna watu ambao
Naomba makanisa saba sijaelewa.
kuna aina saba ya makanisa yametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yale makanisa Ufunuo, sema makanisa Ufunuo.
Makanisa saba, aina saba ya makanisa, aina saba ya makanisa, mimi naita aina kwa sababu
Sio aina, sio aina. Sio aina. Mimi nakataa sasa kwa sababu wewe unasema hivyo, inategemea unapotafsiri kitabu cha Ufunuo. Sasa ukitafsiri kitabu cha Ufunuo kama aina za makanisa, mimi nasema kana sio aina za makanisa. Okay, endelea kwanza.
okay.
Sema tu makanisa ya Ufunuo utakuelewa zaidi.
Kuna hayo makanisa saba ambayo yametajwa kwenye Ufunuo, na katika hayo makanisa kuna mitazamo tofauti ambayo Yesu Kristo ameieleza kuhusu hayo makanisa.
Ya, hapo sawa.
Na ukiangalia kwenye kuna kitu ulikisema, kuna msomi amesema kwamba ukitafuta kanisa lililokamilika hautalipata, na kwenye yale makanisa kuna kanisa lililokamilika.
Kamili. Ya.
Swali langu ni je, huyu msomi kutokana na hayo aliyoyasema yuko sahihi? Je, si kwamba anapingana na maandiko?
Kanisa gani ambalo limekamilika?
Tufungue Biblia labda.
Hapana, kukamilika maana kwamba kama halikupata sababu itakuwa ni kanisa la Philadelphia.
Ndiyo.
Kama sikosei. Si kama kwa sababu alikuwa condemned kwamba halikulaumiwa kwa kitu chochote, haimaanishi kwamba Wakristo wote walio katika Philadelphia walikuwa wanaenda mbinguni. Bado nabaki pale, kwa sababu tukisema hivyo maana yake ni kwamba tuna contradict maandiko sehemu zingine ambapo tunasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana kwamba hili ni kanisa la Universal Church. Na ndio maana nasema, na ndio maana vile ile tafsiri yako ya nini? Ya jinsi ambavyo watu watafsiri kitabu cha Ufunuo. Kuna ambao watasema kwamba haya makanisa ni vipindi tofauti tofauti ambavyo makanisa yamepitia. Sasa kuna ambao wanasema kwamba hili kanisa la Philadelphia ni kama Universal Church. Kuna kanisa ambalo ni corrupt church. Kuna kanisa ambalo ni kanisa limeanguka. Kuna kanisa ambalo lina mateso, yaani kipindi cha mateso ya kanisa. Kwa hiyo wale watu wamegawanya haya makanisa kwa vipindi tofauti tofauti na wakafikia ile ambalo tunalita ni kamilifu sasa kwamba ni kama kanisa la mbinguni. Kitu ambacho nafikiri si kweli. Hiyo ni mitazamo ya jinsi ambavyo wanatafsiri kitabu cha Ufunuo. Ninachoweza kusema kwamba kukosekana kwa Yesu Kristo kulilaumu au laumu yoyote ambayo katika kanisa la Philadelphia, kama tutakisema hivyo, ni kwamba si kwamba ilikuwa ni kamilifu kwamba halina mtu mwenye dhambi ndani yake, lakini halikuwa halina lawama. Kwa lugha rahisi, tumesoma kitabu cha Ayubu na wewe. Ayubu anaambiwa ni mkamilifu, haimaanishi kwamba ni sinless perfect, ila alikuwa hana lawama. Kwa hiyo pia huyo msemaji bado sijasema kwamba alikosea.
Swali la tatu. Katika kupitia pitia kuna mtu mmoja
Katika sura ya 32 tutalizungumzia
Sura ya 32 baada ya break.
baada ya break kuhusu hali ya mwanadamu baada ya kufa na kufufuka kwa wafu. Sawa. Liandike mahali hapo tutaliulizia hapo.
Aliko tu tutaliandika.
Sawa. Okay. Take few minutes break, come. Sasa dakika 40 tafadhali, naomba watu wajue kutunza muda. Mimi nimeenda nyumbani nimefanya chochote. Sura ya 30 kuhusu kanuni na marudi za kanisa. Nimejaribu kutafuta Kiswahili sahihi cha tafsiri ya hili neno. Wanaita ni church census. Sasa kama unapata neno zuri la Kiswahili unaweza kubadilisha hapo juu. Church census. Lakini hivi.
Hiyo ni U.
Eh? Yeah, census. Hii ni church census. Sasa nimejaribu kwa ukweli, nimejaribu kutafuta sababu wengine wanasema ni lawama za kanisa, wengine wanasema ni adhabu za kanisa, kwa tafsiri nyingi za Kiswahili. Kwa hiyo elewa tu kwamba hapo ni census of the church, church census. Ukielewa hiyo utaelewa kwamba sasa utatafuta Kiswahili chake kila mtu kwa wakati wake jinsi utakavyoenda, lakini nimeamua nitumie neno marudi kama njia mojawapo ya kutumia ambalo litakuwa na ukaribu zaidi na maana ya Kiswahili. Kwa hiyo ile ambayo watapata neno zuri la Kiswahili, tafadhali bado tutaendelea kuboresha hizi notes. Hili ni toleo la kwanza la Kiswahili. Kwa hiyo kama kutakuwa na sehemu ambazo bado ni ngumu, nafikiri zinaendelea kuboreshwa. Nafikiri toleo la pili, wale ambao watapata na bahati labda ya kupata tena mtandaoni, itakapofundishwa tena kama Yesu atakuwa hajarudi, tutakuwa na nafasi ya kupata Kiswahili ambacho ni labda ni smooth reading. Kiswahili ni kigumu sana kutafsiri, Kiingereza kutafsiri Kiswahili ni ngumu. Kufundisha kwa Kiingereza ni rahisi kuliko kufundisha kwa Kiswahili. Na nafikiri mkifundishwa kwa Kiingereza mnaelewa zaidi kuliko Kiswahili. Hasa somo hili sababu lina terminologies, lina maneno ambayo ukijaribu kutafuta maana yake inachukua muda mpaka kupata ile neno. Naenda kwenye Google, naenda kwenye kamusi, naenda kwenye vitabu mbalimbali ili kwamba kuwe na smooth reading. Pengine inakuwa ni very difficult. Hata hivyo nafikiri tutaelewana nafikiri. Naendelea kuongea ili tukae. Niliyoongea hujasikia. Ni hasara kuchelewa. Kuhusu kanuni na marudi za kanisa, kanuni marudi za kanisa. Bwana Yesu mfalme mkuu wa kanisa ambaye ni Bwana wa kanisa ameteua na kuweka serikali mikononi mwa maofisa wa kanisa tofauti na serikali za kawaida. Kawaida kunakuwa na mabaraza au kunakuwa na tunaita ni governance, kunakuwa na watu ambao wanaongoza jamii. Lakini pia ndani ya kanisa kuna mamlaka ambazo zimewekwa, ambazo hizo zinasimamia utawala ndani ya kanisa husika. Tunapozungumzia kanisa hapa, tunazungumzia local congregations, zile kanisa, yale makusanyiko yale ambayo yanaonekana yamewekewa serikali ambazo zinakuwa katika hali ya kuongoza na kusimamia. Na wale ambao wamewekwa wamepewa mamlaka. Kitabu cha Waebrania mlango wa 13, kozi wamepewa mamlaka ya kusimamia na kuongoza. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 13, waheshimuni wale ambao wanatusimamia na kutuongoza, ni agizo ambalo tumepewa.
Pale mstari wa 7 Biblia inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Hawa ni viongozi ambao Mungu mwenyewe ameamua wawepo ndani ya makanisa kwa ajili ya kuweka kanuni na sheria mbalimbali ambazo ni zitafanya kanisa liende katika utaratibu mzuri. Katika mstari wa 13 wa kitabu hicho wa 17 kitabu hicho akasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Wako ambao wamepewa mamlaka kwa ajili ya kutusimamia, kuongoza. Hiyo ni pale kanisani. Mungu ameweka viongozi mbalimbali kwa viwango mbalimbali, kwa ranks tofauti. Kwa kila mmoja katika nafasi yake lazima apewe nafasi na heshima inayostahili. Mstari wa 23, jueni ya kuwa no, sio hapo, nafikiri tafadhali naomba mstari wa 24, wasalimuni wote wenye kuwaongoza na watakatifu wote hao walio wa Italia, na wasalimuni wote wenye kuwaongoza. Hapa ni mstari wa 24 kwenye ya 24 sawa. Wasalimuni wote wenye kuwaongoza, wale ambao wanaongoza, wale ambao wanaongoza wamepewa nafasi ya kuheshimiwa. Kwa maofisa hawa ambao sasa ni viongozi, kwa tunaweza tukasema ni wachungaji, wainjilisti, maaskofu, wengine ni wasimamizi, mashemasi, hao wote wamepewa mamlaka za kusimamia na lazima waheshimiwe ndani ya makanisa. Hao maofisa wamepewa funguo za ufalme wa mbinguni, kwao zimekabidhiwa na wana nguvu, wana uwezo wa kubatiza na kuwaondolea watu dhambi, kufunga ufalme huo juu yao wasiotubu kwa neno na taratibu za marudi pia, na kuwafungulia wenye dhambi wanaotubu kwa huduma ya Injili na kusamehe kwa utaratibu za marudi kama wakati utakavyohitaji. Naomba niseme jambo moja hapo katika hicho kifungu cha pili. Tukianza vifungu ambavyo wakati mwingine vinakuwa na msuguano. Wale viongozi ambao wanatuongoza wamepewa dhamana, wachungaji, wainjilisti, mashemasi, manini, maaskofu, kuwafuata na taratibu za kanisa. Kuna makanisa ambao wanasema kwamba wamepewa ufunguo na wamepewa mamlaka zote, kwamba anaweza kuamua leo fulani usiende mbinguni na fulani uende mbinguni. Wana mamlaka hiyo? Ninaamini kabisa kwamba mwandishi aliyekuandika mahali hapa kifungu cha pili anachomaanisha, ili kwamba tupate tujenge theolojia ambayo ni sahihi, anachokimaanisha kwamba wana uwezo wa kutangaza kitu ambacho tayari kimeshafanyika. Yaani kwa mfano, unapotubu dhambi zako, unatubu kwa Yesu Kristo, hautubu dhambi zako kwa mtu. Vinginevyo ukienda kifungu jinsi kilivyo, tutaleta Ukatoliki mahali hapo. Tutafundisha fundisho ambalo ukamuungamie dhambi zako kwa padri, padri akusamehe. Lakini anachokifanya mchungaji ni ile tu mamlaka kusema kwamba fulani, kwa sababu umetubu dhambi zako, Mungu amekusamehe kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo wale wachungaji wanachokifanya katika maungamo, wanachokifanya ni kuwatangazia watu msamaha, si kwamba wao ndio wanasamehe. Naomba ieleweke vizuri kabisa hiyo. Kwa nini? Kuna vifungu ambavyo viko mahali pale ambapo pia nimesema pia nivisome. Au tusome kimoja ni katika Yohana mlango 20, Injili ya Yohana sura ya 20, na mstari yote imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, lakini tusome Yohana kwanza. Mathayo tutasomea mahali pengine. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 20 mstari wa 20, haya ni maagizo ya Yesu Kristo mara baada ya kufufuka akitoa mamlaka. Hii ni commission, anatoa maagizo. Mstari wa 21, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Naye akiisha kusema hayo, akauvuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Angalia matumizi ya neno pale. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Si kwamba watafungiwa au si kwamba wataondolewa. Wamefanya nini?
Ameondolewa. Ina maana kwamba mchungaji au kiongozi ambaye amepewa mamlaka ya kanuni za marudi anapomtangazia mtu msamaha wa dhambi ameshasamehewa tayari. Anapomtangazia mtu kwamba umehukumiwa tayari ameshahukumiwa, kwa sababu hamjaliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ieleweke vizuri kabisa, kwa sababu nafikiri nimekuwa na mjadala mkubwa hasa katika mafundisho ambayo yanaendelea sasa hivi katika kanisa, na mojawapo kati ya mjadala ambao nimepingana nao kwa vyovyote vile, nimekuja kuupinga tena hapa, unanitia tena kidole tena, kwa sababu ni kama vile kitu ambacho kuna kipinga kiko mahali hapa pia kwamba na mimi pia natakiwa nikifundishe. Hapana, kwa sababu mamlaka tulizozipewa, mamlaka kusamehe dhambi na kutangazia mtu hukumu iko kwa Mungu peke yake. Lakini sasa watasema kwamba lakini Petro alikabidhiwa ufunguo, na hizo funguo ndizo ambazo Papa anatembea nazo mpaka siku ya leo. Na ndio maana wanasema kwamba Papa, unajua kuna kitu ambacho wanaita apostolic succession, yaani mfuatano wa mapapa, kwamba Kristo alianza Kristo, akaja Petro, akaja nani? Yaani jinsi ambavyo yaani wasema ndio succession ilivyo namna hiyo. Kwa hiyo huyu Petro alipewa ufunguo. Na alipopewa ufunguo, alipewa funguo za ufalme na akaambiwa kwamba utafunga na kufungua, utafunga na kufungua. Hizi funguo zipo katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo. Sasa hizo funguo mara baada ya kifo cha Petro akamkabidhi nani? Na Papa anazo funguo, nafikiri anataka kuwagawia gawia na mapadri padri. Na kuna wachungaji pia najua wanatamani hizo funguo na wanazo kwamba kuanzia leo Justine utaenda mbinguni. Kuanzia leo utaenda mbinguni. Kuanzia leo utaenda. Mimi naamini Yesu Kristo alichokuwa anawaambia wanafunzi wake. Ingawaje nao zungumza nao ni mitume. Mitume hao na Petro walikuwa na mamlaka hiyo. Walikuwa na mamlaka hiyo kabisa. Sababu walikuwa wanafanya infallibly, kitu ambacho hakina makosa. Walikuwa na mamlaka hiyo, lakini walipokuwa wanafanya mtakao waondolea dhambi wameondolewa. Yaani kitu ambacho kimeshafanyika tayari. Tayari katika ratiba ya Mungu imeshafanyika. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndio maofisa hao tumepewa nafasi hiyo, wachungaji tumepewa nafasi kwamba watu wanapotubu dhambi kwa sababu labda walikuwa chini ya marudi, wanasema kwamba nimetubu dhambi zangu, nimekosea makosa yangu, na kama Mungu nisamehe. Ni jukumu la mchungaji sasa pale mbele ya kanisa kutangaza kwamba kuanzia leo fulani na fulani aliyekuwa kwenye discipline, kwenye marudi, amesamehewa, anapokelewa tena katika ushirika, tuendelee kushiriki pamoja na yeye. Tuko pamoja? Kwa hiyo ninaona ni kutangaza zaidi kuliko kufanya maamuzi. Kwa hiyo natumia neno kutangaza kwamba wanatangaziwa. Na sema kwamba namba tatu nasema kwamba taratibu za marudi za kikanisa ni muhimu kwa ajili ya kuwarejesha na kuwapata ndugu wanaowaudhi wengine, kwa ajili ya kuzuia wengine kutokana na makosa kama hayo, kwa ajili ya kuondoa kabisa chachu ambayo inaweza kuathiri donge zima, kwa ajili ya kudhihirisha heshima ya Kristo na maungamo matakatifu ya Injili, na kwa ajili ya kuzuia ghadhabu ya Mungu ambayo inaweza kuliangukia kanisa kwa haki, ikiwa liliruhusu agano lake na mihuri yake itiwe najisi na wahalifu wenye sifa mbaya na wakaidi. Kitabu cha Wakorinto, hapo tusome pale Wakorinto wa kwanza, nafikiri tunajua habari ile ya Paulo anawaambia wa kanisa la Korinto. Wakorinto walikuwa ni watu walikuwa wanajivuna. Na pamoja na kwamba walikuwa na uovu ambao ulikuwa ndani yao, lakini bado walikuwa ni watu ambao walikuwa na furaha tu ndani ya kanisa. Dhambi inaendelea ndani ya kanisa, lakini walikuwa hawana shida yoyote, walikuwa wanasema ni jambo jema tu, hamna tatizo. Katika kitabu cha Wakorinto mlango Wakorinto wa kwanza mlango wa 5, ambao tusome mlango wote kwa kupokezana kwa haraka tafadhali. Nasoma mstari wa kwanza. Yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwapo hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Nanyi mmemvuna wala msisikika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo.
Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo.
Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na Mungu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu,
Kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uharibiwe, ili Na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
Kusifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo huchachusha donge zima?
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyoambutiwa chachu, kwa maana Pasaka wenu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo kwa kuwa miovu na kweli.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Lakini mambo yaliyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Maana yanihusu nyinyi kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani?
Pamoja. Lakini hao
Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Kinachotarajiwa hapa ni kiongozi wa kanisa ambaye amepewa dhamana, ambaye ni mchungaji anayesimamia kundi, atambue kwamba kuna kosa au kuna mtu ambaye analeta chachu mbaya ndani ya kanisa au ndani ya washarika, ndani ya jamii ya wale waaminio, kwamba apate kumtenga. Kumtenga si kwamba anamuadhibu, kwamba hampendi, ila ni kwa sababu ili kwamba kumrejesha. Paulo anasema kwamba unamwachilia mwili wake ili apate kuteswa na dunia, lakini baadaye ili kwamba baadaye akitubu apate kupokelewa tena. Na anapopokelewa, kwanza anapokelewa kwamba mwenye tubu, mwenye dhambi ametubu. Lakini akiachwa, maana yake ni kwamba itakuwa ndio tabia ya kanisa. Ikishakuwa ndio tabia ya kanisa, maana yake ni kwamba chachu ndogo inachachusha donge zima. Maana yake kwamba kuna influence, kuna ushawishi ambao unaweza ukatokea. Let's say kwa mfano, leo katika mazingira yetu ya hapa chuoni, umepata mwanafunzi ambaye labda ameibia mtihani, ukamwacha, usimuondoe. Kesho mwingine afanye nini? Mwingine ataibia kesho. Ukimwadhibu, mbona yule kumuondoa? Ah, tayari imesha influence. Anaita kile chuo hakinaga shida, hata ukija saa 12, hata ukija saa 1, hakuna shida, kile chuo hakina shida kwa sababu kuna ambaye anakuja saa 1 achukuliwe hatua yoyote. Inakuwa ni ushawishi kwa wengine. Ndio Paulo anasema kwamba huyu mzinzi ambaye yuko ndani ya kanisa na kanisa alichukua hatua yoyote, anaambiwa kwa nini aondoke. Lakini anasema kwamba si mtu ambaye hajaamini. Anasema kwamba msichangamane na watu. Asemi kwamba tusichangamane na watu wa dunia. Kuna tofauti, nilifundisha, sio mimi nilifundisha, pia nilifundisha. Kuna tofauti ya separation na isolation. Isolation maana yake ni kwamba hutaki kushirikiana na mtu yoyote, hata ukienda kupanda basi unaulizia ili basi waliopanda huko ni wameokoka. Sio? Unataka kula chakula unaulizia hii hapo kwenye mgahawa watu wameokoka. Hiyo ni isolation. Lakini anachozungumzia mtu anayeitwa ndugu. Ndugu maana yake nini? Brother, ni Mkristo, lakini anashiriki vitu vya namna hiyo. Mtu wa namna hiyo hata kumpa mkono usimpe mkono. Kula chakula hata usiwe naye, ili kwamba apate kujua ni nini ambacho amekifanya ni kibaya, ili kwamba apate kurudi. Ndio sababu ya nidhamu ndani ya kanisa. Na ili kufikia malengo haya mazuri, maofisa wa kanisa wanapaswa kufuata kwanza maonyo. Kwa hiyo ili ukijua kwamba mtu amefanya kosa, kwanza unamuonya. Pili, anaweza kusimamishwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana kwa kipindi fulani. Unamuonya, ukishamuonya unaweza kuchukua hatua ya pili. Kwa sababu umefanya kosa hili, usishiriki, usiwe katika ushirika kwa pamoja. Na maana kwamba hata kama utakuja kanisani utakaa tu pale uhubiri neno la Mungu, lakini jambo lolote la kikanisa hutashiriki. Hutashiriki sakramenti, maana yake ni kwamba kwenye communion, kwenye ushirika utaondolewa, utafanya maombi yale ya pamoja, yale ya wazi. Mtu ambaye katika makundi, maana yake ni kwamba labda unaomba sasa, naomba fulani atuombee. Unajua mwanafunzi hata ni taratibu hapa chuoni, mwanafunzi akiwa kwenye under discipline, labda umepewa probation, zamani kulikuwa na kitendo kama hicho kilikuwa kinafanyika.
Probation ya kupelekwa nyumbani wakati hapa chuoni. Ukiwa kwenye probation, asubuhi unasema kwamba Dennis pray for the chapel. Ukiwa kwenye probation huwezi kuombea chapel. Sio kwenye marudi. Ndio maana yake, yani kwamba unapewa maonyo, unaweza kusimamishwa kushiriki vitu fulani fulani, lakini pia hatua ya tatu ambao ni kali zaidi, unatengwa na kanisa. Unajua kuanzia leo si mshiriki wa kanisa mpaka utakapotengeneza mambo yako. Sasa hayo yote yatafanywa kulingana na asili ya uhalifu na ubaya ambao umetendeka. Mwongozo tafadhali upo katika Injili ya Mathayo. Of course katika Wakorintho tumeshasoma yote, lakini pia Mathayo mlango wa 18 unaweza kupata huo mwongozo wa jinsi ya kueleza nidhamu kanisani. Okay? Sura ya 31 naomba niiruke tafadhali. Sura ya 31 inahusiana sinodi na mabaraza ya makanisa, na hapa tuna makanisa tofauti tofauti, kwa hiyo nisingeweza sitaki kutilia mkazo sana, lakini kuna kitu ambacho inaitwa kwa ajili ya utawala ulio bora zaidi, lazima kunakuwa na migawanyiko, mabaraza nini, ya kwamba inakuwa moja inawajibika kwa hii, inawajibika kwa hii, ili kujenga mwili. Wengine wanatumia mabaraza, wengine wanatumia sinodi, wengine wanatumia majimbo. Kwa hizo ni tofauti. Naomba niiruke na wala mtu awajibike nayo kwenye mtihani hata kidogo. Sura 52, wala sitakuuliza swali mahali pale. 32 kuhusu hali ya mwanadamu baada ya kufa. Kuhusu hali ya mwanadamu baada ya kufa na kufufuka kwa wafu. Namba 1, miili ya watu baada ya kufa hurudi mavumbini na kuona uharibifu. Hii ni kama jinsi ambavyo Mungu alimwambia Adam kwamba kufa utakufa hakika, na mara baada ya kukosa alikufa. Kwa hiyo alionja mauti na akafa. Kwa hiyo lakini roho zao zikiwa na hali isiyoweza kufa, mara moja hurudi kwa Muumba aliyezitoa. Na hizo roho za watu mara baada ya kutengana na mwili, roho zinakuwa hazifi wala hazilali. Nimetumia maneno kabisa kwa sababu na nikaweka kwenye mabano. Au nafikiri nimeongeza mwenyewe, hayako kwenye original, kwenye asili. Nimeweka kwa sababu kuna mafundisho ambayo yameendea zaidi kwamba kuna kitu kinaitwa soul sleep au unconscious state, kwamba mtu akifa maana yake kama vile na yeye amepotea, hayupo tena. Kinachokuwa hakina uhai ni huu mwili ambao unarudi mavumbini, lakini nafsi, ile hali ya immaterial katika mwanadamu inakuwa katika hali ya kuwa na uelewa, inakuwa katika hali ya kuwa na hisia. Kwa hiyo kama ni machungu itakuwa katika hali ya machungu, kama ni katika hali ya furaha itakuwa katika hali ya raha pia. Kwa hiyo mara baada ya kufa, tunapozika mwili, roho imeshakuwa kwa nani? Kwa Muumba aliyeitoa. Wa Mhubiri mlango ule wa 12 mstari ule wa 7, kozi nafikiri ni mstari ambao tuliukariri huo. Hebu sema.
Nayo mavumbini yatarejea kama yalivyokuwa, nayo roho
Nafsi za watu wenye haki, nafsi za watu wenye haki zinakamilishwa katika utakatifu, zimekamilishwa, yaani nafsi za watu wenye haki ambao zimekamilishwa katika utakatifu zinapokewa katika mbingu za juu sana, ambapo zitauona uso wa Mungu katika nuru ya utukufu, zikingojea ukombozi kamili katika miili yao. Kwa upande mwingine, roho za watu waovu wanatupwa katika jehanamu, ambako wanakaa katika mateso na giza kuu, wakihifadhiwa kwa hukumu ya siku ile kuu. Tunaona mtengano. Okay, watu wameshakufa. Na mara baada ya kufa, wale wote ambao miili yote inaenda kaburini pasipo kujali huyu ni ameokoka, huyu hajaokoka, miili yote inaenda kaburini. Lakini mara baada ya kwenda kaburini, nafsi za wale ambao wamemwamini Yesu Kristo moja kwa moja zinaenda kwa nani? Mbinguni, mahali pa furaha. Ndio maana tunaenda kwenye kifo cha Ibrahimu, naenda paradiso, naenda kwa uwepo katika uso wa Mungu, naenda mahali ambapo ni pa furaha. Lakini kusubiri nini? Mwili kufufuka kwa mwili, ambapo mwili utakapofufuka zile nafsi zitaunganishwa tena na miili ambayo itakuwa katika hali ya utukufu sasa baadaye katika ufufuo. Tunazungumzia habari ya wafu, sizungumzia habari ya siku za mwisho. Naomba tenganishe, sawa? Tunazungumzia habari ya Ukaone. Lakini tutasoma tena kwenye systematic theology. Kwa hiyo hapa naenda kwa haraka haraka. Kumbe ni Kiswahili. Mara baada ya kufa, believer sio? Kiswahili ni kigumu sana. Mwili kaburini, kaburini. Nafsi, muumini, starehe. Sasa hii ni kitu ambacho inatokea kwa wote, na hii vyote vinakuwa katika hali ya hii inajulikana inateseka. Ndio maana tunakataa fundisho la nafsi kwamba inalala. Kwa watu wanasema kwamba mtu akishakufa hatujui kinachoendelea. Mtu anasema kwamba najua kwa sababu nikishakufa sitajua kinachoendelea. Hapana. Kama ni mateso utaanza mateso pale pale. Mara baada ya hapo kunakuwa na ufufuo. Lakini tutaendelea baadaye kwenye ufufuo sasa. Nafikiri nichora kinyume chake. Nichora kinyume chake kipendeza zaidi kwamba muumini nafsi yake na nini? Na kimbizana muda tafadhali ndio maana zaidi. Mwili, nafsi, baada ya kufa mwili na nafsi, kwanza mwili aaminie, asiamini, kaburini, kaburini. Baadaye kutakuwa na ufufuo. Katika ufufuo, huyu ambaye anayeaminie, huu mwili kwanza utafufuka. Huu mwili utafufuka, hii nafsi ambayo imeenda kwa Mungu vitaungana katika ukamilifu. Sawa? Wakati ufufuo wa kwanza, huu mwili wa asiyeamini hautatoka kaburini, utabaki. Sababu ufufuo wa kwanza sio? Ndio ufufuo wa kwanza, huu mwili wa asiyeamini bado utabaki. Huu utaanguka kwa ajili ya kwenda kumlaki Kristo mawinguni. Ndio anasema tutaenda kumlaki Bwana mawinguni. Huu utaendelea kubaki, kuendelea katika yale mateso mpaka baadaye utakuja na ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili. Pia itashiriki nafasi, asiyeamini atashiriki katika sehemu ya ufufuo wa pili. Anyway, kuna jambo ambalo nataka kueleza hapa lakini halijakaa vizuri sana, lakini najaribu kusema ni kwamba mara baada ya kufa mwili utaenda kwa vumbini, nafsi itaenda kwa Mungu aliyeitoa. Sasa yeye anajua inaenda wapi. Kuna ambaye inaenda walioamini inaenda mahali pake, asiyeamini inaenda mahali pake. Kwa hiyo pia fundisho la kwamba Mungu ailaze mahali pema peponi ni fundisho ambalo sio la kibiblia pia. Sababu Mungu anajua anapeleka. Labda sema tu Mungu alaze mahali panapostahili. Mungu akuweke mahali panapostahili, lakini hatuwezi kumpangia aweke wapi, hiyo ni moja. Lakini mbali ya maeneo haya mawili, hakuna mahali pengine ambapo roho baada ya kutengana na mwili inaweza kuwepo. Maandiko hayasemi mahali pengine popote. Fundisho la kwamba kuna mahali pa mangojeo panapoitwa purgatory au toharani Fundisho ambalo halina msingi wa Biblia. Tunafundishwa kwamba labda mtu akifa kuna mahali anangoja nafsi yake, hii nafsi, mwili unazikwa kaburini sawa, lakini nafsi inakaa mahali ikisubiri kwamba siku moja ifanye nini? Iruke iende mbinguni kwa kutoa sadaka na vitu kama vile. Tunakataa mafundisho namna hiyo kwamba ni njia pekee tu ya kuweza kupalia watu pesa zao. Injili inatakiwa ihubiriwe sasa hivi kabla mtu hajamaliza safari yake, hajakata pumzi yake ya mwisho. Mara baada ya kumaliza pumzi ya mwisho, hata uhubiri hata ufanye nini, hakuna nafasi ya pili. Wakati wa kurudi kwake Bwana Yesu, watu wanaoishi ndani yake hawatakufa bali watabadilishwa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaishi mpaka Yesu atakaporudi, kama wakija sasa hivi, hatutakufa, ila tutafanya nini? Tutabadilishwa ili tupewe miili ya utukufu ambayo inaweza kupaa. Waliokufa watafufuliwa na miili ile ile waliozikwa nayo, lakini pia itakuwa ni miili ambayo itakuwa bora zaidi, kwa sababu itakuwa na utukufu, ili kwamba wapate kuunganishwa na roho zao, nafsi zao, kwa ajili ya kuungana pamoja. Na naamini kabisa kwamba kwanza waliokufa ndio watafufuliwa kwanza, sio? Na sisi tuliopo tutabadilishwa. Nafikiri kama kuna kujaa, wale waliotangulia wanaweza kujaza kule mbinguni. Wala nafuu tufe kwanza. Ndio? Nafuu ufe kwanza ili ufufuke. Mimi nataka nione jinsi ambavyo watu watakuwa wanafufuka. Ni kufumba na kufumbua, sio kitu ambacho utaangalia kwamba naangalia ni pap tu cha mara moja kitatendeka na zoezi litakuwa limeisha. Miili ya wasio haki itafufuliwa kwa aibu baada ya Kristo kutawala duniani kwa kipindi cha miaka 1000. Ndio nasema kwamba kufufua kwa pili, utafufuliwa kwa aibu baadaye. Sasa ule swali ambalo nataka kuulizwa kuhusu Lazaro, uliza sasa, alafu uliza muda nimalizie.
Sawa, mchungaji, na maswali mawili. Swali la kwanza ni hapa tunaona kuna jehanamu na mbinguni. Nafsi ya mtu ambaye ameokoka inaenda mbinguni, nafsi ya mtu ambaye hajaokoka inaenda kuzimu. Swali langu ni je, kuna eneo lingine ambalo linaitwa kuzimu ambalo sasa watakatifu wanaenda kukaa, basi hapo ndo kunaitwa kifuani kwa Ibrahimu, na hivyo kwa kukaa hapo wanakuwa sasa wanasubiri siku ile ya kufufuliwa au kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Na swali langu la pili, swali la kwanza, kutokana na kisa cha Lazaro na tajiri, kunaonekana kuna kuzimu alafu kuna kifuani kwa Ibrahimu.
La kwanza sijaelewa bado. Ndio.
Mtu mmoja akasema kwamba kifuani kwa Ibrahimu ni sehemu ni aina nyingine ya kuzimu, kwa sababu Yesu mwenyewe alipokufa alienda kuzimu kwa sababu ya ule ukiri wa imani wa Kipresbiteria kwamba alikufa akaenda kuzimu.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ile inaonyesha kabisa kwamba kuna eneo lingine la kuzimu alipaswa kuchukuliwa kwa sura ya ni mahali pabaya, ila ni mahali pengine ambapo watakatifu wanakaa kwa ajili ya kusubiri ile siku ya ufufuo, ndio pakaitwa kifuani kwa Ibrahimu. Sasa swali langu ni je,
Kifuani mwa Ibrahim ni huko huko mahali pa raha ambapo ni paradise, ni kifuani mwa Abraham's bosom, kifuani mwa Ibrahim ni mbinguni, ni mahali pa starehe. Sababu Abraham alipokufa alienda wapi? Alienda mbinguni. Kwa hiyo ina maana kwamba kama baba yetu wa imani anatumika tu kama baba yetu wa imani kwamba tunaunganishwa na Ibrahim kwenda kukaa pamoja naye, kama tunakaa kifuani mwa Ibrahim. Kwa hiyo fundisho hilo ambalo nataka kuja, ambalo nafikiri nafanya kazi sasa hivi, ya kwamba je, Yesu alienda kuzimu? Yesu alienda kuzimu. Waefeso mlango wa pili, mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10, kwanza jaribu kufanya kitu kama research paper mahali pale kuelezea kwamba kwa nini imani ya mitume inatuambia kwamba alienda kuzimu. Kwa hiyo lazima nifundishe ambao tunajaribu kutafuta mahali pale, lakini msimamo wangu mimi kama mimi, Yesu hakwenda kuzimu. Alikuwa na maana ya kwenda kuzimu. Labda nenda kuuliza swali tena.
Sawa. Kwa sababu hiyo kwenye eneo lile inaonyesha kabisa kwamba huyu wa kuzimu na huyu wa huku kwa Ibrahim walikuwa na mazungumzo, yaani Ibrahimu na huyu wa kuzimu. Sasa ile inaonyesha kabisa kwamba kuzimu na huku ambapo wanakaa watakatifu ni mahali pa karibu, panakaribiana na
Hapana, usichukulie ukaribu huo kwamba ni kama vile mtu alikuwa anapigiana simu labda hapa na pale kwa mchungaji Yosefu. Sio ukaribu wa namna hiyo. Pia ni fundisho linalotuambia kwamba kikubwa kwenye Habari ya Lazaro ni kwamba hakuna uwezekano wa mtu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Pamoja na kwamba hata akasema kwamba alikuwa anazungumza, sababu kinachozungumzwa hapa si katika uwepo ule wa kawaida wa physical contact, sio katika ule uwepo wa kimwili kwamba labda mmoja yuko Usa mwingine yuko mjini Arusha. Ni katika ulimwengu wa roho. Roho zinazungumza mahali hapo, kumbuka. Kwa hiyo inawezekana kwamba umbali mkubwa, lakini bado wakawa katika yale mazungumzo.
Okay.
Kinacho kikubwa katika mfano, katika habari ya tajiri na Lazaro, kikubwa ni kwamba hakuna uwezekano wa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine mara baada ya kuondoka. Hicho ni kikubwa.
Na kingine pale, yule aliyoko kuzimu anamuita Ibrahim baba, na tunajua Ibrahim ni baba wa walio hai, sio baba wa waliokufa. Kwa hiyo sasa hii nayo imekaaje pale?
Baba
Ndio baba, kwa sababu huyu aliyekufa inawezekana alikuwa Myahudi.
alintambua ni moja, hiyo ni sababu moja, sababu ya kutambua ukuu wake. Jana juzi nilihubiri nikasema kwamba lazima kila mmoja atamfikiria Yesu Kristo kuwa ni mwana. Huo umeokoka, huo hujaokoka. Katika maisha haya anamtambua sasa Ibrahimu kuwa ni baba. Baba, kwa sababu anatambua ameshaona ukuu wake. Kwa hiyo hapa analazimika kumuita baba, si kwamba anamuita kwamba amempenda. Hakuna nafasi ya kusema kwamba huyu tajiri ana nafasi ya kupata heshima tena kwa Ibrahim. Kwanza anachomwambia pale, anasema kwamba hakuna uwezekano huo na ikilazimu, oh basi kama mimi nimeshindikana basi kaniambia wengine, hata wale wengine. Hamna mtu ambaye anaweza kutoka huku akawaambia, wanatakiwa waamini kule kule. Cha msingi pia unatakiwa uamini Injili ukiwa bado hapa duniani. Hakuna nafasi ya pili kwamba labda ahubiri mtu kutoka kule mbinguni ndio aje atuhubirie. Injili inayohubiriwa inatosheleza kabisa, kama tu jinsi ambavyo Ibrahimu ilikuja kutuambia. Hata Ibrahimu angetuambia unajua tusingeamini. Hata Ibrahimu angeshuka leo asema kwamba mimi leo ndio mimi nawaambia habari njema nimetoka mbinguni, bado tutaamini. Kama tu jinsi ambavyo watu hawawezi kuamini injili yako, bado hawataamini injili ya Ibrahimu. Na wameambiwa kule wako na kina nani? Kule wasipowasikia Musa na manabii. Yaani injili kamili inayohubiriwa wakati ule, of course wewe una Torati na maandiko mengine yote yalikuwepo. Nafikiri ingekuwa ni kipindi sasa hivi Yesu angeongeza wasiposikia Musa na manabii na mitume na wachungaji, ingeongeza, naamini yani ingekuwa ni habari sasa hivi ingeongeza hiyo. Angesema Musa na manabii kwa sababu kano ya Agano la Kale walikuwa nayo, taratibu zote za Biblia za Agano la Kale walikuwa nazo, wangetakiwa waziamini pasipo kushawishiwa na mtu kutoka. Fundisho kubwa tena pale ni nini? Ni Injili tunahubiri sasa hivi, kwa sababu Injili si ushawishi. Kwa hiyo unaposema kwamba njoo uone miujiza ili uokoke, hiyo ni mafundisho ambayo pia ni unbiblical. Injili si miujiza, sio ishara, si kitu ambacho kitakuwa ni spectacular ambacho labda wow, amekuja mtu kutoka mbinguni kwa lazima niokoke leo. Injili ni habari njema tu, unaambiwa uamini, unaambiwa uamini. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuna gulf, hakuna uwezekano wa kumhubiria mtu injili mara baada ya kuondoka. Kimwona mtu ameshakufa pale, usihangaike kumhubiria tena injili. Musa na manabii waambie wale ndugu zake na yule aliyekufa sasa. Yule aliyekufa safari yake imeisha. La nani tajiri safari yake imeisha. Kwa hiyo injili ni kwa ndugu zake na tajiri sasa. Tunapoenda kwenye ibada yote ya mazishi, waambie wale ambao ni ndugu zake na tajiri. Tajiri muache biashara yake imeshaisha. Okay? Kuhusu siku za mwisho, hapa nimalizia hapo ndio nafikiri vinafanana fanana tu. Sura ya 33 kuhusu siku za mwisho mtasoma kwenye systematic theology pia. Mungu ameweka siku ambapo, na kwa mabano nimeruka sawa. Mungu ameweka siku ambapo atahukumu ulimwengu kwa haki kupitia Yesu Kristo ambaye uwezo wote na hukumu amepewa na Baba. Mungu ameweka siku ya kuhukumu. Na hiyo siku ambayo ameiweka, siku ambayo inaitwa ni siku ya mwisho, ambaye atahukumu ni Yesu Kristo. Amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka. Nasoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 5, ni mamlaka amepewa kwa ajili ya kuhukumu. Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 22 na 27 kasema hivi: Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambieni, yeye asikiaye neno langu na kuyamwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu, ni mwanadamu. Kuna uhuru wa kujitetea. Aliishi kama sisi tulivyoishi, alijaribiwa kama tunavyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Huwezi kusema kwamba aya, naomba nihurumiwe kwa sababu nilishawishiwa nikafanya dhambi hii, nilishawishiwa, tamaa ya mwili nilifanya, tamaa ya macho nilikosa, tamaa. Yesu alijaribiwa kama mwanadamu katika maeneo yote ambayo tunajaribiwa. Kwa hiyo akija kuhukumu, anahukumu kwa haki kabisa. Anahukumu kwa haki kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekiona na akashinda. Anaweza pia kufanya na ukashinda. Kwa hiyo ni mhukumu wa haki ambaye amepewa mamlaka. Sasa kipindi hiki ambacho tunakiweka cha tunasema cha siku za mwisho, hapo ni mabano hapo naomba nielezea mabano. Neno katika maandiko ya kurejelea mambo ya mwisho linaweza kuwakilisha kipindi chote cha wakati ikijumuisha miaka 1000 baada ya kurudi kwa Kristo, ambapo Kristo atarudi kabla ya hiyo miaka 1000. Kwa hiyo maana kuna tunaposema kipindi cha siku za mwisho ni kipindi kirefu. Bado tunaishi katika siku za mwisho, lakini kuna mwisho wa mwisho wenyewe ambao unaendelea kunakuja pale baadaye. Katika siku hiyo si malaika waasi tu watakaohukumiwa, lakini vivyo hivyo watu wote ambao wameishi duniani watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo kutoa hesabu ya matendo yao, maneno na matendo yao, na kupokea kulingana na yale waliyotenda yaliyofanyika katika mwili, yakiwa ni mema au mabaya. Kwa hiyo kuna hukumu, na kuna hukumu kwa ajili ya watakatifu. Watakatifu hawatahukumiwa kwa ajili ya kwenda motoni au kutoka motoni. Hao watahukumiwa kwa ajili ya, lakini kuna hukumu ya pili ambayo ni ya waovu. Waovu. Hii tunaita kiti kikuu cha enzi. Kiti kikuu cha enzi. Sasa nikiandika kwa Kiingereza inaeleweka zaidi. Kiti kikuu cha enzi, hawa watakatifu tutahukumiwa katika mahali panapoitwa Bema. Hizi ni hukumu mbili tofauti, lakini zote zinaleta kuhusu hukumu ya siku za mwisho. Hawa waovu wote ni kwa ajili ya kwenda jehanamu, ambayo kwa hapo tunasema ni ziwa la moto. Sasa ni ziwa la moto ambapo kule ni milele na milele. Kwa hiyo hao kutokana na matendo, mara baada ya kuokoka taenda mbinguni, taendelea kwa ajili ya maisha milele, mbingu mpya na nchi mpya, dunia mpya na mambo mapya kule. Lakini sasa kutokana na matendo na ambao wataokoka tu kama kwa moto. Lakini utaenda mbinguni lakini bila kuwa na taji yoyote, bila kuwa na heshima yoyote, lakini utaenda tu mbinguni. Anasema tunafutu hata niende, lakini sio nafutu uende. Mara baada ya kuokoka ulifanya nini kwa Bwana? Nasemaga mara nyingi sana yule mwizi pale mtini ni kati watu ambao ukienda mbinguni sio mtu amkuta na taji yoyote. Jiulize utakuwa na taji gani wewe ambaye umeokoka, umekaa kwa muda mwingi, umesubiri kuja kwa Bwana, umetumikia kanisa vizuri, umevumilia mateso, ni taji gani ambayo mbele ya Kristo utavaa ili uonekane kwamba na wewe una heshima? Ndio nasema kwamba mimi hata sihitaji taji niwe tu mbinguni. Mara nyingi sana tunatoa mfano hii kulinganisha na wahitimu. Kesho kutwa tuna mahafali, sio?
Mahafali kuna wanafunzi kila mmoja atapewa cheti, sio? Kila mmoja atapewa cheti tofauti tofauti na taaluma aliyopitia. Yaani mara baada ya cheti kuna kitu kama zawadi. Baadaye principal anasema sasa anatoa zawadi. Sawa, umealika wageni wako nini, unakuta zawadi, fulani anatoa zawadi, anatoa zawadi. Yule ambaye hajapewa zawadi, anaweza anajisikia vibaya. Sio kwamba anachukia kwa sababu rahisi amehitimu na yeye. Kisha huyo pale na mimi nimehitimu, nimemaliza, nimepata mahafali, lakini kwenye zawadi na mimi ningepata tu zawadi fulani. Wengine pale katika mahali wanalalamika mpaka sema nataka zawadi hii. Lakini saa nyingine pia kwa zawadi zinahukumiwa wapi? Kwenye mema. Ile ambayo unastahili unapewa kama jinsi inavyostahili. Sababu ya Mungu kuteua siku hii ni kwa ajili ya kudhihirisha utukufu na huruma yake katika wokovu wa milele kwa wateule na haki ya hukumu kwa wale waliokataliwa ambao ni waovu na wasiotii. Lazima kuwe na hukumu kwa sababu ni kwa kupitia njia hiyo tu Mungu atadhihirisha haki yake kwamba sisi ambao tuliokoka tukatenda mema tunatakiwa tupewe hiki, wale ambao walikataa wakawa wakaidi wanatakiwa wapewe hiki. Hiyo ndio jinsi ambavyo Mungu atakuwa amemaliza. Vinginevyo basi tutakuwa katika maana yake kuishi nini? Hapana, lazima kuwe na siku ambayo Mungu ataamua na atahukumu. Kumbuka kwamba siku hii bado imewekwa kuwa no, kabla ya kufika hapo, kwani ndipo wenye haki wataingia katika uzima wa milele na kupokea bubujiko la furaha na kurudishwa ambako kutakuja kutoka uwepo wa Bwana. Lakini waovu wasiomjua Mungu na kutii Injili watatupwa katika mateso ya milele na kuadhibiwa kwa uharibifu wa milele kutoka katika uso wa Bwana, kutoka katika utukufu wa nguvu zake. Hii ndiyo mauti ya pili katika hilo ziwa la moto. Singependa, hakuna mtu ambaye angetamani huu mwisho uwe namna hiyo. Kwa hiyo tunapotamani kuja kwa Bwana, tutamani pia tujue jinsi gani ambavyo tunahubiri Injili ili kwa wale ambao bado hawajapokea neema ya wokovu wapate kumwamini Yesu Kristo. Mwisho kabisa, kwa vile kama vile Kristo angetaka tushawishike kwa uhakika kama kwamba kutakuwa na siku ya hukumu, hii itakuwa njia ya kuwazuia watu wote wasilale katika dhambi na kwa ajili ya faraja kuu ya utauwa katika dini zao, yaani utayari. Yaani hukumu ipo. Kwa hiyo Kristo ameweka kama kitu, kama kificho fulani. Ingesema kwamba mwisho wa dunia ni mwaka 2020 na 2050, wote kitenda dhambi unajua kwamba mpaka mwaka ule ufike. Lakini imewekwa kama kificho ili kwamba kila mara na kila wakati mtu awe tayari. Petro wa pili mstari wa mwisho tunamalizia. Hii pia tumekariri nao. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 11 na 14. Hapa nisome kwa haraka. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa na hamna mawaa wala aibu mbele yake. Hatujui ni lini, lakini lazima tujitahidi ili kwamba itakapofika ni wakati huu tuwe safi, pasipokuwa na mawaa, pasipokuwa na uchafu mbele zake. Na ndio maana Mungu ameweka ikawa siri sana. Unajua ingesema kwamba hata ingesema ni wiki ijayo Jumamosi, hata ingesema kwamba ni kesho kutwa, ingesema ni saa 12 jioni, mwanadamu alivyo mbaya ingetenda dhambi sana sasa hivi, akijua kwamba siku iko pale mbele. Lakini Mungu akaiweka kama kificho fulani ili kwamba tuwe tayari wakati wowote. Sasa atakapokuja akikuta wako tayari, itakuwa ni aibu. Ndio maana anasema kwamba wakati unaofaa na hata wakati usiofaa tuwe tayari kwa ajili ya kumpokea Bwana. Ndivyo itakapokuwa siku ile isijulikana wanadamu kwamba takujilia kama mwizi anapokuja. Kukesha ni muhimu na kunawapasa watu wote ambao wanamsubiri. Wale ambao wanamwamini Yesu Kristo wana neno moja tu la kusema, na hilo neno ndilo ambalo tulikariri.
Katika Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa, mistari ya mwisho 22:20. Yaani hiyo ndio neno ambalo linatakiwa kila mmoja alitamke. 22:20, kwamba hata kama itakuwa wakati gani, useme kwamba yeye mwenye kuwashuhudia haya asema naam, naja upesi, amina, na uje Bwana Yesu. Yaani mwambie Yesu njoo, wakati wote niko tayari. Mtu mmoja akauliza swali akasema, namalizia hiyo syllabus. Tumesoma mengine yote, tumesoma mambo mengine yote, lakini katika kumaliza, Yesu angesema kwamba nitakuja, yaani kupata taarifa kwamba Yesu akuambia kwamba leo saa 4 usiku nitakuja, utakuwa ni jibu gani utalitoa? Yaani Yesu amesema kwamba leo saa 4 usiku nitakuja, Ibrahim alikuwa jibu gani? Au wewe badilisha swali. Yesu angesema kwamba yaani umepiga simu sasa hivi, ninakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Ale ungetoa jibu gani? Aje. Julio, ungetoa jibu gani?
Sema Bwana usubiri subiri kuniona nimelala.
Charles, ungetoa jibu gani? Yaani anasema nakuja, yaani sasa yaani umepata haitakuwepo lakini imetokea. Nakuja sasa hivi.
Kila mmoja
Aje. Jackson, ungesemaje? Unajua jibu linalolitoa ni muhimu sana, sawa eh? Unaweza kutoa jibu akaja kweli sasa hivi. Sawa tujui. Sisi tuko kwenye ratiba ya Mungu. Kwa hiyo unapokuuliza swali, sikuulizi tu kama utani, lakini nakuuliza swali kwa nini? La kutafakari kwamba utayari. Je, unapouliza mara nyingi sana nauliza kwenye darasa, nilipokuwa nafundisha systematic theology, nilipokuwa namalizia, nilikuwa nauliza swali kama hilo kwa wanafunzi. Ni swali ambalo nimependa kuuliza mara nyingi. Na ni swali ambalo linafanya uwe nini? Tayari. Sawa, kuna wengine wanasema kwamba kama tu Julio anajibu vile. Kuna ambao anakosa jibu, mwingine anakosa jibu anasema naomba nikailisha kwanza. Aje baadaye. Kwa sababu kuna jambo ambalo sijatengeneza. Labda ningeamua kuna mambo, kuna kitu ambacho sijakitengeneza. Kuna dhambi nilionayo ambayo bado sijatubia. Sababu kwa anakuja sasa hivi maana yake kwamba utakosa hiyo safari. Hata kama utachukuliwa, lakini utachukuliwa tu kama vile yule mwizi pale msalabani. Lakini aye tuseme kama Yohana kwamba
Uje Bwana.
Bwana uje upesi. Njoo sasa wala usikawie, kwa sababu niko tayari. Wakati wote uje Bwana kwa ajili ya kuchukua kanisa lako. Okay? Kwa mwisho nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi katika somo hili. Ilikuwa sio rahisi, lakini pia ni neema kufundisha somo hili kwa neema niliyopewa. Nimepewa kibali hiki kufundisha kwa Kiswahili. Naamini kwamba mafundisho haya yatabaki kuwa mtandaoni kwa wale ambao mna access. Kama kuna wale ambao wamesahau kidogo kwa miaka mingi ijayo, nafikiri kuna link ambayo inapatikana kama kuna ambao wanafuatilia. Kuna ambao wanafuatilia. Ya basi nafikiri yataendelea kuwepo mtandaoni Systematic Theology. Muda ujao kutakuwa na masomo mengine, sio mimi. Nafikiri tutabadilishana walimu. Kwa muda mwingine kutakuwa na somo jingine ambalo wataupload kwa ajili ya kuendelea kuweka resource, kuweka akiba za masomo yetu kwa watu ambao wanaweza access pia wapate kupata. Lakini pia tuendelee kumwomba Mungu ili kwamba mfumo wa kurekodi uboreshwe zaidi. Sababu nimepata maoni kutoka kwa watu wengi wananiomba kwamba kunakuwa na sauti nyingi ambazo zinakuwa hazina maana. Kwa hiyo pia nafikiri ni mwanzo. Nafikiri kutokana na teknolojia zilizopo sasa hivi kuna uwezekano wa kuboresha mfumo. Kumbe kama tunaposoma kutoka nchi za nje pia na sisi tuboreshe ziende kule katika mfumo ambao ni bora zaidi. Kwa ajili ya mtihani tafadhali tutaongezana kule darasani kwa sababu umeisha sana, lakini pia twende yarekodiwe yale muhimu. Okay? Naomba Dennis tuahirishe kipindi tafadhali.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwa ajili ya wema na uaminifu wako, kwa Baba mikononi mwako, maana wewe ndiye mwalimu na kiongozi wetu mkuu. Basi Bwana, uendelee kuyafanya yale ambayo tumejifunza yakae ndani yetu, yatujenge, yatuimarishe, yatustawishe, ili Bwana kwa yote tuweze kuenenda vyema katika njia yako itupasayo. Asante kwa ajili ya mwalimu ambaye Bwana ulimtia nguvu wakati wote, hukumwacha augue, hukumwacha ashindwe, hukumwacha akate tamaa. Bwana uliendelea kumuimarisha kwa jinsi ya ajabu. E Bwana, ninakusihi tena uendelee kufanya hivyo hivyo kwa ajili yake katika vipindi vingine, katika mambo mengine uliyoweka mabegani mwake ili aweze kuyafanya kwa ajili ya utukufu wako. Haya yote Bwana, ninakusihi Roho wako Mtakatifu aweze kusimama katika yote. Ninaomba yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Thank you.